Bwana Yesu apewe sifa, watu wa Mungu popote mlipo duniani, Tanzania, Afrika nzima pamoja na mataifa mengine yote. Nikukaribishe sana katika kipindi hiki kizuri ambacho kwa muda mrefu tumekuwa tukikutana hapa na Mungu amekuwa akitukutanisha na watumishi wake, tukipata kujua mapito ambayo watu wamepitia kabla ya yeye kuwaokoa na watu kuwa watumishi. Kwa hiyo leo tumepata bahati, Mungu ametupa bahati, ametukutanisha na mtumishi wake ambaye maisha yake kabla ya kuokoka aliwahi kumiliki fedha hizo za tuseme za kichawi ambazo unajua kuna baadhi ya watu kama ambavyo ushawahi kusikia, yeye pia alipita huko.
Amen.
Kwa hiyo tofauti na hilo tu, lakini alipita maisha mengi sana mpaka yale ya kukutana na uso kwa uso na ile shetani kumtokea. Kwa hiyo ni mapito mengi, kwa hiyo tutaanzia mbali kabla ya kuokoka na mengine baada ya kuokoka. Kwa hiyo nikukaribishe sana mtumishi wa Mungu, Bwana apewe sifa.
Amina, ubarikiwe.
Za uzima, unaendeleaje?
Nzuri, tunamshukuru Mungu, tunaendelea vizuri,
Habari ya hapa Kakola?
nzuri kabisa, tupo tunamshukuru Mungu, tunamuona.
Ndio. Amina, amina. Sasa labda kwa mara ya kwanza kuna watu wanakutazama hapa leo, inakuwa ni siku yao ya kwanza kukufahamu.
Amina. Amina.
Labda ujitambulishe kwa majina kamili na uko sehemu gani na unachunga kanisa gani?
Amina. Mimi kwa majina naitwa Gasto Koroneli Mshome, ni mzaliwa mkoa wa Kagera, wilaya ya Muleba, kwenye kijiji cha Kabale.
So. Sawa. Sawa.
Lakini nikileta historia ya maisha yangu,
Sawa. Mm.
nikitafakari mimi
Sawa.
inanipeleka sehemu ninashindwa kujua, ila ninaporudi katika upande wa Mungu ninaenda kuona kwamba Mungu alikuwa na kusudi na mimi, maana mengi niliyapitia na niliyafanya.
Sawa. Amina, amina. Sawa.
Basi mimi katika maisha ya niliyozaliwa, katika kwenye familia niliyozaliwa, nilizaliwa katika kwenye familia ambao ni maskini, ambao haikuwa na uwezo wote, wala hata baba hakuwa na uwezo kusema kwamba anaweza akasomesha mtoto kumfikisha hata chuo kikuu.
Sawa. Sawa. Sawa.
Na kipindi kile, kama kipindi kile kaka zangu, dada zangu walikuwa wana mipango na shule na elimu ilikuwa bado chini sana. Lakini sasa mimi katika kwenye elimu roho yangu ilikuwa inapenda.
Elimu.
Nilikuwa naipenda.
Sawa.
Lakini elimu ambayo nilikuwa naipenda sana sana nilikuwa napenda upadiri.
Upadri. Sawa.
Yani katika maisha yangu nilikuwa napenda upadiri.
Sawa.
Sasa tulipofika baba yetu, bado sijaingia hata na darasa la kwanza, sijaanza. Mawazo yangu yakawa yana baba tunaongea. Lakini akasema ukifika darasa la nne,
Ndio.
utaenda seminari. Nikawa nafurahi sana.
Sawa.
Yaani kawa ni mtu ambaye napenda utakatifu sana kupitia Roma.
Ndio.
Lakini baadaye nikawa ni mtu wa kufanyaje kulingana na mazingira.
Sawa.
Mazingira ya pale nyumbani yalikuwa maisha mabovu sana.
Sawa.
Ina maana baba hakushughulika katika dunia hii na kitu chochote. Hakufanya biashara baba yangu, bali alikuwa akiwa ni mtu mkulima, lakini sio mkulima kivile.
Wa kawaida.
Yani mkulima ambao hata chakula cha kujitosheleza kwamba anaweza kalima mpaka akawa na chakula kingi, hapana. Maana kwa sababu sometimes zingine alikuwa anapotezewa sana sana pombe. Unaona, kwa lakini mwanzoni baba alikuwa alienda mpaka seminari.
Alikuwa anatumia pombe.
Wakati wa misionari wamekuja wakaleta injili kupitia kipindi kile cha Uganda, wakaileta mpaka huku Tanzania. Tangia hapo ndo walikuja wale wa Japani wakaleta hayo makanisa. Kwa hiyo yani baba akapita humo, lakini kinywaji kinaendelea.
Sawa.
Na kama mungepoteza siku hiyo, akawakuta mmerara, anatoka kwenye pombe zake kabla hamjaweka ile sala ya salamu Bikira Maria, yani nyote mnapigwa viboko, Alafu mkiwa tutoto, yani tutoto tuchanga, alafu anaangalia kale katoto ambako kanatetemeka na baridi usiku, ana nani anasema wewe ongoza nani sala.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo inabidi wewe kama ni mtoto ukae attention, yani ya kujua kwamba mimi leo naweza nikaamshwa usiku kufanyaje, kuongoza ile rozari.
Muda wote. Mm. Kwa alikuwa anastukiza yoyote yule.
Yani akitoka kwenye pombe zake.
Mm.
Lakini kama siku hajaenda kwenye pombe, yani kabla amjara, kwanza mnaingia kwenye nini?
Mm. Mm.
Kwenye rozari.
Sawa.
Salamu Maria yote unaimaliza, yani unachaguliwa leo ni wewe.
Sawa.
Basi na pombe mara nyingi yeye alikuwa anajipikia. Lakini alipokuwa akijipikia, mimi baadaye akanichagua kwamba mimi niwe mtu wa kuwa napiga, yani akipika pombe wakaja wale marafiki zake wazee wenzake, yani mimi nachaguliwa kupiga ngoma pale,
Mm. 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 Kupiga. Mm.
kuwapigia ngoma gigigigi, yani wanacheza, napiga ngoma wanacheza.
Ah, sawa.
Ina maana baba akaja mwenyewe akaniita jina ambalo yani jina la nani la mapenzi yake ya ulevi.
Mm.
Yani akanichagua sana. Kwa hiyo yani usiku akaniita jina Katesigwa.
Eh. Alikuita jina gani? Katesigwa. Eh.
Yani Katesigwa, yani maana yake huyu mtu msimuamini zaidi, yani haminiki, yani yani kwa Kiruga, yani Katesigwa haminiki mtu huyu,
Mm. Eh, eh. Haaminiki. Wewe kipindi kile ulikuwa uaminiki kwenye jambo gani mpaka akakupa hilo jina?
yani akaniita hilo jina, lakini mimi sijui yani kama siaminiki kwamba labda nitakuwa mtu wa kuendelea labda na mizimu ile, au nitaendelea katika kwenye mambo ya pombe, labda sikujua aliyamaanisha nini.
Eh. Ah, sawa. Mm. Sawa. Na kipindi hiko kulikuwa kuna mizimu nyumbani.
Ndio ilikuwa inatawala, ndio zilikuwa inatawala, ndio ngoma hiyo.
Ndio hiyo ngoma. Sawa sawa.
Sasa yani wao wanatumia pombe za namna hiyo, wanacheza, wanafanyaje.
Mm. Mm.
Basi mimi ndo nilikuwa nimpiga ngoma pu, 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 pu.
Okay.
Yani wanacheza, wananipenda kweli wazee wenzake, mpaka yani hata kama ningefika kwa mzee ambao ni rafiki yake na baba, mpaka nitoke na mua au nitoke na ndizi zile ndizi sukari, yani walikuwa wananipenda sana.
Sawa. Mm. Eh. Lazima upewe zawadi ukifika.
Zawadi mpaka wazee wale mpaka yani anakuja pale nyumbani ana wadudu kwenye miguu, zile funza za miguu zinazoingiaga kwenye miguu, mpaka akikuta yani wote wako hapo, anasema ninamtaka Katesigwa.
Eh. Mm. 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 Eh. Mm. Aha.
Basi sasa Katesigwa akawa Katesigwa.
Mm. Mm.
Nikatoka hapo nikaenda katika upande wa mama yangu.
Sawa.
Upande wa mama yangu nilipofika sasa, yule babu yangu ambaye anamzaa mama
Mm. Eh.
akatoka kwenye ulevi, amelewa siku hiyo, akaja akanikumbatia, akawaita, akasema mtoto huyu ninampa jina langu Rukone.
Ndio. Mm. Mhm. Lokone.
Ehe, huku ni Katesigwa, huku ni Rukone.
Eh. Huku Lokone. Mm.
Yani akanipenda sana, yani akawa, yani nikifika kule hataki nitoke yule babu.
Mm. Mm. Na sawa.
Basi yani anakuja na pombe, yani mpaka anafika hatua ya kunipa hata pombe ninakunywa nikiwa kijana mdogo sana, sijaanza hata shule.
Mm. Sawa.
Na nikirudi huku kwa baba akawa amenitengenezea kibuyu.
Mm. Kibuyu. Mm.
Sasa kile kibuyu cha kwangu kabla hawajakiwekea pombe, unaona, anasema huyu ndiye mzee wa hapa.
Mm. Mm. Ah, sawa.
Unaona sasa, yani kama hawajakiwekea pombe wengine hawanywi.
Mm.
Cha kwanza ndicho kinachoanza kuwekewa cha kwangu. Basi nikawa nimezidi hivyo katika kwenye utawala wa baba.
Ah, sawa. Eh.
Lakini upande wa babu yangu,
Lukone.
babu yangu, upande wa baba, babu yangu anayemzaa baba alikuwa akinistuka sana.
Sawa. Mm.
Babu yangu alikuwa yeye ana sehemu ambayo alifanya madhabahu ya kuwa anatambikia ile mizimu.
Mm. Sawa.
Kwa hiyo ilikuwepo mgomba ambao hutakiwi kukatwa.
Mhm.
Ule mgomba yani ulikuwa mpaka unaiva, yani unakomaa, yani ndizi zinaiva mpaka zinaanguka chini.
Mm. Zenyewe.
Hakuna mtu yote wa kwenda kukata ule mgomba wala kutoa hapo ile ndizi. Halafu kila akipika pombe mpaka kuna kile kibuyu kirefu kina mdomo mrefu, anakijaza pale, kila akipika mpaka kijae, anasema kwamba anaitambikia nini mizimu.
Mm. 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 Mizimu.
Mm.
Na akifika hata mwisho wa mwaka mpaka alete kitu cha kuchinjia pale.
Mm.
Kwa akawa ni mtu wa kumiliki mifugo sana ya ng'ombe pale.
Nyumbani.
Kwa hiyo yani alikuwa na utajiri wa ufugaji na mashamba haya ya makawa babu yangu.
Ah, sawa. Mm. Mm. Mhm. Sawa.
Lakini huku kwa baba akawa yeye amepotea sana katika kwenye pombe. Unaona, katika kwenye pombe.
Sawa.
Kwa hiyo yani tuko pale kwa baba, ina maana mazingira tuliyokuwa nayo yalikuwa ni mazingira ya yani shuka letu ambako tunalala kule chumbani, shuka letu lilikuwa ni magunia.
Mm. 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 Sawa.
Tulikuwa tunalala shuka la magunia ya katani tulikuwa yanatukatakata mpaka yanaleta mwili wote unajaa upele mtupu.
Ah, magunia. Yeah. Mm.
Lakini ukilianguka lile wakati kipindi cha msimu wa makawa kama hapo wamemaliza, mnaenda kuchambua magunia ambayo ni ya pamba.
Mm. Mm.
Ai ya pamba yalikuwa na afadhali, yalikuwa ya hayachani mwili kuwa na upele mwingi.
Ayachani. Sawa. Mm.
Yaani kama ningetoka. Alafu sasa wakati katika maisha yetu tuliokulia, hata hakuna mtu yote ambao alikuwa anajua hata kiatu wala kanda mbili.
Mm.
Kwa hiyo tulikuwa tunatembea miguu peku. Tena yani unaweza ukatembea masaa zaidi ya tangia asubuhi mpaka jioni.
Mm.
Kuna sehemu ambako tulikuwa tunatoka kule, anaenda kwa ndugu zake, sehemu moja inaitwa karibu na kando kando ya ziwa, yani kupitia kule Muleba, kule Bwami.
Mm. Mm. Sawa. Mm.
Sasa akikuchagua wewe, mnaanza safari kutoka nyumbani, na anakuja anasalimiana sana huko kwenye mapombe wapi, kuja kufika kule Bwami mnaweza mkafika hadi mpaka saa 2 au saa 1 umeshachoka.
Sawa. Ah, katikati vituo vingi vya kusimama, salamu, stori kidogo, anaonja sehemu pombe.
Yani anapita kwenye visalamu nini, yani sana naoja pombe, halafu wewe umemsubiria.
Eh.
Sasa akawa amenichagua sana mimi kuwa mtu wa kunipenda sana niwe na natembea naye.
Sawa.
Basi yani unafika umechoka.
Sawa.
Yani unafika umechoka huko chakari. Basi mkifika pale anakokwenda awalali. Yani na nyinyi hamtalala huko na usingizi mkali, unasinzia, lakini huko umewashikia ngoma.
Mhm. Mm. Unapiga.
Wanacheza kule walikoenda, wanacheza na marafiki zake wale wazee.
Mm. Mm.
Yani wanacheza watu wanakanyagana kweli kwa ajili ya pombe.
Eh. Okay.
Siku 2 au 3,
Mm.
yani ni pombe tupu.
Mhm.
Hakuna wanachokipanga chochote.
Pombe tu.
Pombe tupu.
Eh.
Saka, kama siku ya tatu anasema tuondoke.
Mm.
Mnaanza safari.
Mm.
Kuja kufika nyumbani na penyewe mtafika siku saa 5 6 mnatembea kwa miguu, lakini mnatumia miguu peko.
Mm. Mm. Mhm.
Lakini katika mavazi,
Kwa hiyo kule mlikuwa mmefuata tu pombe.
yani yeye ni pombe tu.
Amefuata tu pombe yeye. Ah, sawa.
Yani yeye wazee wenzao, yani ilikuwa ni pombe, yani urafiki ulikuwa ni pombe.
Eh. Sawa.
Sasa katika mavazi sio kwamba angalau ona kabutura lizuri, hapana, limechanika mpaka paja la nyuma linafanyaje, linaonekana mwili.
Mm. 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 Inaonekana. Mm.
Na akirudi kama limekatika, anaweza akarudi akawatafutia ile shindano, akaanza kukata kile kipande, na anaenda kwenye visuruali vyake ambavyo vilishakatika, anashona kabisa na shindana na wawekea, anakuwekea nani kipande kiraka.
Mm. Mm. Kilaka. Mm. Mm.
Basi hata kanisani tukawa yani tunaenda, lakini roho yangu ikiwa ina ahadi ya kwamba mimi nitamtumikia Mungu, nikishafika seminari tayari mimi nitajitahidi sana niwe padiri.
Mm. Sawa. Mm. Sawa.
Lakini umaskini wa pale nyumbani ukawa unanitishia.
Mm. Okay.
Mama yangu kama mama yangu aliyenizaa hajui kanga wala kitenge kinafananaje.
Mm. Okay.
Yaani anaweza akaenda hata kule kwa majirani wakampa hata kipande kimoja, akaenda kwa kule akaleta kipande kingine, akaanza kushona, anashona, na akishashona hivyo ndivyo anavyojifunga na kuunganisha nguo moja kiwa kipande cha kanga.
Mm. Ah, kwa hiyo anashona kuunganisha nguo moja. Okay. Okay.
Ina maana kina aina ya kanga yani ambazo ni aina nyingi, rangi nyingi yani.
Sawa. Mm.
Sasa mama yangu
Mm.
akawa katika hali hiyo, baba naye yuko katika kwenye hali hiyo.
Mhm. Mm. Ndio.
Sasa pale nyumbani akawemo baba mdogo ambao anazaliwa na babu yangu, anazaa mtoto, anazaliwa na mdogo wake.
Mm. Mm.
Sasa mdogo wake yule ana mtoto wake alikimbia akaenda kwa Dar es Salaam.
Sawa.
Alipofika kule Dar es Salaam akawa amepata neema kubwa sana ya sijui alipataje kazi.
Mhm. Mm.
Sasa yule kipindi akiamua kama kuja, Anaweza akaleta manguo mengi, anakuja anawaletea, anawagawia wale wazee mashati, masuruali.
Sawa. Mm.
Kwa hiyo yale akipewa kama baba akapewa suruali kama mbili na mashati yale kama mawili, anaweza kumaliza nao karibu hata miaka 3 anayo.
Mm. Mm. Zile zile.
Yani alikuwa anatumia anakunja vizuri, anaenda anaweka.
Mm.
Kwa hiyo hizo nguo zinatoka siku ya kwenda kanisani hapo Roma, au zinatoka anapopanga safari yake ya kwenda kwenye pombe zake.
Mm. Sawa.
Lakini akirudi anafua vizuri mwenyewe, anajifulia, anaweka sehemu pale.
Mm. Anatunza. Sawa.
Kwa hiyo yani katika kwenye kijiji hicho kila watu waliokuwa katika mazingira mule wanatuona sisi ni masikini sana.
Mm. Sawa.
Lakini mimi data zangu na msimamo wangu ni moja, kwamba mimi nitamtumikia Mungu.
Mm. Sawa.
Yani ikibahatika kuanza darasa la kwanza.
Mm.
Sasa darasa la kwanza likawa ni ligumu. Ina maana shule ya vidudu mimi nilimaliza miaka hii
Mhm. Mitatu.
3.
Mm.
Niko mule. Sipandi kwenda wapi?
Juu.
Na hiyo vidudu sio vidudu, bali ni dini tu, mnajifunza sala, yani kwa katekista.
Mm. Ah, sawa. Sawa.
Yani mnajifunza hivyo, sio kwamba mnaandika.
Sawa.
Yani kuandika naweza kawaleta hapo nje akaanza akaandika moja mbili, lakini kazi yake yeye anachohitaji mjifunze kujua kusali Salamu Maria, yani haya, yani kwa Kiruga.
Mm. Mm. Sawa. Mm. Sawa.
Basi sasa, lakini roho yangu ikizamiria hapa hapo.
Mm.
Sasa baadaye tukaendelea na mzee wetu hivyo anaendelea.
Ndio. Mm. Mm.
Sasa mimi nikawa ni mtu wa kujiuliza hivi nifanye nini?
Mm. Sawa.
Sasa kuna hizi nani mbolea hii ya ng'ombe hii.
Mm.
Sasa ile mbolea ya ng'ombe ile ikawa yani si zinaenda kule huko vichakani wapi, kwa kwenye mbuga, kwenye malisho.
Mm. Eh. Mm.
Sasa zinapotoa ile mbolea, sisi tunachukua magunia kwenda kufanyaje?
Mm. Mm.
Kuokota.
Kuzikusanya.
Mnakusanya huko vichakani, mnakusanya, unarundika sehemu moja, unaanza kubeba, unaleta, unabeba kiasi chako na sombo na sombo, unarundika mzigo, na huko unapiga piga mpaka iwe kama unavyoona mchanga.
Mm. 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 Yaani ikauke kwanza. Sawa.
Hiyo walikuwa wanaitumia matajiri wa mashamba kwa kuiweka kwenye mashamba yao, inarutubisha mazao yao.
Mm. Sawa. Sawa.
Sasa nikawa naenda kusomba kule yale manani, lakini mimi nikitarajia kwamba nipate hela niende nilipe karo shuleni nianze darasa la kwanza.
Mm. Sawa. Mhm. Okay.
Karo ikawa yani haipo, lakini huku naumia sana. Lakini ili ni kwa sababu kipindi kile bila kufika darasa la 4 huwezi kwenda seminari.
Mm. Mm.
Hata saa mpaka ufike darasa la 4 na mtihani ule wa sara huo umeupiga vizuri.
Ah. Mm.
Kwa hiyo ndio maana mimi katika kwenye nani nilikuwa vizuri sana kwenye hizo sara za Waroma.
Sawa. Sawa. Okay.
Nilikuwa vizuri sana.
Mhm.
Sasa hata kama wangeniamsha, yani ninasikia uzito, ninawapelekea vizuri sana.
Mm. Mhm.
Hata tukienda huko kwenye zile shule, kwa hiyo mwalimu akawa amenizoea, ananiita Kroneli, njoo, nasimama hapo mbele.
Mm.
Aya, naendelea, wape sara Baba yetu aliye mbinguni, wape sara Salamu Maria, alafu na kuendeleza yale matendo haya.
Mm. Sawa.
Naanza mimi mwenyewe kuwafundisha wale vijana. Kwa hiyo nikawa kama mtu wa mule stoki, lakini nikirudi nyumbani pombe za uhakika.
Sawa. Mhm.
Huku mimi ni star sana wa kupiga ile ngoma, kuwapigia wale wazee ili wanywe pombe zao.
Mm. Mm. Okay.
Hata wakati wanakuja katika kwenye hali za matambikio, mpaka mimi niwe kwenye ngoma.
Lakini hautumii pombe. Unawapigia tu.
Nilikuwa natumia, wananipa, si nilikuwa na kibuyu changu anakijaza.
Ah, ulikuwa unatumia pia? Ah, sawa. Ilikuwa ni ile unaonja tu au mpaka ile kulewa?
Yaani unakunywa lakini usilewe, kwa sababu ukilewa ngoma ile takata.
Ah, kwa kiasi.
Yani huko alafu ukilewa atakuuliza kesho kwamba mbona ulivuruga pale, ulituvurugia taratibu, unatakiwa kula viboko 10 kwa sababu ulivuruga sherehe yetu, au kupiga ngoma ukasinzia ukanywa mapombe.
Ah, sawa. Sawa. Aha. Sawa. Okay. Mm.
Mimi nilikuambia pombe zako ukija kunywa Uhakikishe tunamaliza sherehe zetu.
Ndio.
Basi kwa hiyo alikuwa anaogopesha sana, anatisha yule mzee. Basi sasa ikaja kutokea
Mhm. Mm.
wazee wale wakaanza kunipenda, kila mmoja ananigombania
Mm.
nikae kwake, lakini baba anakataa.
Sawa.
Sasa ninasomba ile mbolea naleta, narundika, kuuza hela yenyewe nikiuza mpaka ichukuliwe na mzee.
Mm. Mm. Ah, sawa.
Kwa hiyo nafasi ya kwenda darasa lile la kwanza haipatikani.
Mm. Ndio.
Na nikija kumkumbusha ananiahidi kwamba kahawa zikiiva utaenda.
Mm. Mhm.
Basi ukafika hatua, baba alipofika hatua, mimi nikaanza kutoroka.
Mm. Okay.
Nikaja nikatoroka siku moja, nikaenda sehemu ya ziwani huko.
Mm. Aha.
Nilipoenda huko nikapata kifaa, nilipata kifaa, yani nikauziwa kifaa cha kubeba dagaa hizi mbichi.
Sawa.
Nikaja nazo, maana usiku, yani zile dagaa wanavua usiku.
Sawa.
Na zile saa 8 mnakuwa mmeshakaa pale kando kando ya nini? Ya ziwa.
Mm. Saa 8 usiku.
Mtuvi ukishafika pale, yani mnawahi pale, kila mmoja anaanza kutega kifaa chake.
Mm. Sawa.
Sasa wanakuwekea zile dagaa ambazo una uwezo kubeba kwa hela kidogo.
Okay. Mm.
Lakini hiyo hela mimi nilipoenda kule walinipa huko kando kando ya ziwa.
Mm.
Niliingia kwa mtu mmoja akanipa sehemu za kuwa nalima magugu.
Okay.
Kwa hiyo akaja akanipa ile shilingi 10, nikaenda kununua zile dagaa.
Mm. Mhm.
Nikabeba. Usiku mnaanza safari, wakishawawekea mnaanza safari, lakini huko mkifika pale kwenye mlima mna kila mmoja ana majani.
Mm.
Majani yanafungwa vizuri. Yaani ukiwasha hivi unaenda mmeshikilia hivi.
Mm. Mm. Moto.
Moto mwanga huo unawamulikia.
Mwanga huo. Mm. Mm.
Mnapanda mlima, mnapanda mlima, mnapanda mlima. Mkimaliza mlima mnatua.
Mm.
Mkishatua pale mnakoka moto, mnatafuta tukuni tukuni, na kuni zilikuwepo kipindi hicho.
Mm. Mhm.
Mnatua pale, mnakoka moto.
Mm.
Mnatulia karibu nusu saa. Yani kichwa kwa sababu ya mzigo.
Sawa.
Basi mnatulia. Kimaliza pale, yani mnawasha zile sasa ile yale majani yenu.
Sawa. Ndio.
Mnashika, mnaanza safari. Sasa ile safari mnaondoka nyumbani, mnakuja kufika saa 12 alfajiri.
Mhm.
Mmetoka ziwani. Ukifika tu pale unaacha umetoa mboga pale nyumbani, halafu unashika kajitu tulikuwa tunakachonga.
Ndio.
Ukianza kukapiga wanasikia. Wanasikia wanaita kama filimbi kametengenezwa vizuri, kana sauti kubwa sana.
Kama filimbi. Ah. Mm.
Bubu, wakule wanasikia bubu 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 bu. Sasa utasikia wanaita olete leta.
Mm. Mm.
Sasa unafanyaje?
Mm.
Unasikia kwamba huko wameniita na huko wameniita, unaanza kuingia kule, unawauzia, unarudi kwa huku, unauza shilingi 1, unapika mabakuli inajaa ya dagaa.
Yeah. Mm. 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 Mhm.
Basi sasa ukija kumaliza, unamaliza vijiji vyote umeshatembea huku na huku, maliza zile dagaa.
Sawa. Ndio.
Ukimaliza zile dagaa, unaanza safari ya kurudi.
Mm. Mhm.
Sasa ukifika kwenye tu center kama muda wa saa 4, saa 5 ndo unamaliza.
Sawa.
Unanunua yani ilikuwepo kama andazi, lakini zile zinatengenezwa kwa ndizi.
Sawa.
Wananunua zinaitwa kwa Kilugha zinaitwa baragara.
Baragala. Sawa.
Wananunua zile, unafunga kwenye jani la mgomba, unakuja.
Mm.
Ukifika sasa siere ile iliyokusanya, ukifika mpaka mzee aichukue.
Mm. Yeah.
Yani itatumika kwenye pombe. Alafu hapo hapo naanza vibarua vya kusomba nini?
Mm.
Alafu kitafuta ule mtaji wa kuja tena kuja kwenda huko.
Mbolea. Mm.
Ndivyo nilikuwa nikifanya. Sasa ikafika nyakati moja
Mm.
nikabidi yani baba akanipa mbuzi zake.
Mm.
Nikaenda kuchunga mbuzi.
Sawa.
Nilipoenda kuchunga mbuzi zikaingia kwenye shamba la mtu, mimi nikaingia kwenye mpira.
Mm.
Kumbe mtu yule amepeleka taarifa. Mimi niko njiani kama muda wa saa 1 kasoro, ninakimbizana na hizo mbuzi kuzileta nyumbani.
Mm. Mm.
Nilisikia fimbo zinalia mgongoni.
Mm.
Giki, nikakimbia, nikachoropoka, nikaondoka.
Mm.
Basi nilipoondoka kafika kule nikajibanza kwenye mti.
Mm.
Nikasema hapa nyumbani siendi, ni vita na uwawa.
Mhm. Mm.
Basi nikategeshea, wakapika kwenye jiko lile lilikuwa lina kufuli, wakaondoka wakaingia ndani na mimi nikaingia mule.
Yeah. Mhm.
Nikaingia mule nikalala, nikakoka moto taratibu.
Mm. Mm.
Zilipofika saa 11 nikatoka nikaanza safari ya kwenda ziwani huko.
Ukaondoka. Okay.
Kafika kule ziwani, kawa ninafanya vibarua mara ya kusukuma baiskeli za watu, wananipa hela shilingi 1 na wasukuma kwenye mlima.
Mm. Mm. Mm.
Mara yani njoni onioshe vyombo kama wa mahoteli wananipa ukoko.
Mm.
Basi ninakula ukoko na usiku nategeshea mimi kujibanza mule hotelini.
Mm. Pa kulala.
Sasa yule mama akaja akanifukuza akasema hukuviosha vyombo, wamesema hukuviosha. Alikuwa na vijana wengi wanaomba kazi mule.
Mm.
Kumbe mimi niliosha akawa amenionea.
Sawa.
Basi nikaondoka, nikabidi mimi nitoke pale nirudi kwenye kambi ya wale wanaofuataga samaki dagaa usiku.
Mm.
Maana wakifika pale wanakoka moto, kila mmoja anakoka moto, wengine wana vitenge vya wazazi wao tu nini tu, wengine wana magunia ya kujifunika.
Sawa. Mm. Mm.
Basi sasa mimi nilipofika pale nikabidi nikoke na mimi moto wa kwangu pale na tukuni twa kwangu, nikalala.
Mm. Sawa. Mhm.
Nilikuwa nimechoka siku hiyo, nimefanya kazi kali sana.
Sawa.
Nikasikia shati linalipuka na moto, nikakimbia, moto unawaka, yani watu wanapiga yo, ameungua, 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 yani ninakimbia moto, basi unazidi kuwaka.
Eh. Yaani unapokimbia moto unazidi kuwaka. Kushika
Sijui nilisaidiwa saidiwaje, nilifika pale kwenye kamto ka maji hapo, sijui nilianguka mle kwenye maji, sijui nilisaidiwaje, maana nilikutapo wa baba wa mishani zingira walikuwa nakimbia spidi.
Eh. Eh.
Basi moto ukazima.
Eh.
Wakaanza kuniuliza, wewe ulikutoroka wewe nyumbani?
Eh.
Nikanyamaza.
Mm.
Basi nikaamuka, nilikuwa na tuwera asubuhi, nikasema ngoja nirudi nyumbani, maana kishati chote kilikuwa ni kirefu halafu kimeungua.
Mm. Mhm. Eh. Sawa.
Basi nikaamua mimi nirudi nyumbani, kanunua samaki ya shilingi 2, tena wakanipa na nyingine ya bure, nikafunga mle kwenye majani ya migomba, nikaanza safari.
Mm. Mm. Mhm.
Kama muda wa saa 8
Mm.
ninafika kwenye mlima wa karibu nyumbani, nikaogopako kwenda, nikakaa kwenye mti, kaanza kuwaza.
Ukaanza kuwaza. Eh.
Nikifika nilitoroka. Nikifika nyumbani hapa kaliki, nitafanywa vibaya sana.
Mm.
Roho inasema uende, hizi samaki zitaoza mara ni mbichi.
Mhm.
Saa 11 nikabandua, nikasema ngoja niende, kama ninauawa niuawe.
Mm. Eh.
Nilikuwa karibu na nyumbani, nikaondoka.
Mhm.
Nilipofika pale nyumbani, I say,
Mm.
nikamkuta mama, nina samaki, nikazitua shati lote, yani kipande chote kiliungua, na maana tumbo lote nilikuja liko nje, aliko katika kwenye nguo.
Sawa. Mm. Sawa. Okay.
Mama aliponiona ninatua zile samaki alilia, akajizuia vikakataa, akaenda ndani akalia.
Mm. Mm.
Alipolia na mimi nikaenda kule bafuni, bafu ilikuwa ni ya majani, nikasimama nikalia.
Mm. Mm.
Baadaye akaniletea maji, akasema oga, nikaoga.
Mm.
Akaenda akachukua nguo ya kaka yangu akanipa, nikavaa ile nguo ya kaka yangu.
Mm. Mhm.
Basi nikaenda nikatulia. Akaanza kuniuliza ulikuwa wapi, ulikuwa unaishije kule?
Mm.
Kasikia machozi, lakini ndani ya moyo wangu ninatafuta nilipate darasa la kwanza.
Okay.
Basi pale mama akavumilia,
Mm.
huku nafikiria baba akija atanifanyaje.
Mhm.
Usiku baba alipokuja amelewa kweli, nimelala mule chumbani.
Ndio.
Basi mama akumwambia.
Mm.
Asubuhi ndo tunaamka saa 12 tunaanza sala, na mimi ananiona nimepiga magoti mule kwenye sala na watoto wote.
Mm. Mm.
Basi ananiangalia kuna sali na niangalia.
Mm.
Roho inaniambia labda utoroke tena.
Mhm.
Kwa kukuangalia huko hata kuponesha mtu tena.
Eh.
Jinsi anavyokuangalia.
Sasa jinsi anavyoniangalia na mimi huku navyo mashaka yakaingia. Basi katoka hapo, basi nikakaa tukamaliza sara saa mbili. Saa 2 tuko mashambani. Yeye yani zikigonga saa 3 kamili anatoka shambani. Alikuwa alimi mpaka saa 4.
Ah, sawa.
Alikuwa analima masaa mawili tu au saa moja.
Sawa.
Baba yangu anawaacha kule. Basi sasa nikatoka tukarudi nyumbani. Basi nikawa nimeendelea na tushughuli twangu twa vibarua. Kwa hiyo darasa la kwanza likawa ni ligumu, sikulipata. Basi nikabidi nianzishe tu biashara tokuwa na kanga zile baragara zile nilizokuambia. Basi nakaanga, lakini ukipata kahera nakachukua mzee. Basi nikawa kafika hatua ya kuingia kabisa kwenye dau la nini la ile hela. Kwa hiyo yani nilikuwa nikitoboa lile kabutura langu lile, ninaweka tundu, ninakapata tuhela tule tungine na tufiche humu kwenye nini, tungine natubakiza, akitaka hizo hela ninampa huku na kwa nikawa naendeleza kwa naleta dagaa, tunaenda yani kama sasa hivi tuko njiani hapa, tumefunga vyakula vyetu vimeiva, tunaanza kuondoka.
Kwenye kaptula. Mhm.
Lakini unaondoka pengine una gunia la kwenda unaingia, maana mle ndani sisi tulikuwa lile gunia yani unaliingia kama mzigo, yani kama kujifunika, yani huku linakuwa shuka la kutandika, huku linakuwa ni shuka, yani unaingia ndani, yani unaingia ndani moja kwa moja.
La kujifunika. Okay. Sawa.
Kwa ndio tulikuwa tunaishi maisha ya kuishi.
Mhm.
Basi nikawa naanza hiyo kazi. Baadaye basi nikaja nikapata kahela kidogo tudogo tudogo, huku naleta zile samaki na kaanga, tunaweka pilipili, tunaweka chumvi, tunapeleka kwenye senta. Bado watu hawajazijua za kukaanga, wakawa na kula kapilipili.
Sawa.
Kwa hiyo walikuwa wanazitumia sio mboga, yani mtu ananunua anaenda kulia njiani, yani ni inamvutia ile samaki, maana ina kapilipili na chumvi, ka kipande kipande, mnakata tu vipande hivyo.
Sawa. Ah. Ah, sawa.
Basi tulikuwa tunatumia mafuta ya samaki hiyo hiyo.
Okay.
Basi tukatoka humo siku moja tulikuwa tumeenda huko ziwani na wale maarufu ambao tulikuwa nao. Kuna wale maarufu ambao sisi hatuna nguvu, kuna walio na nguvu. Kwa wale wanatangulia.
Wavuvi. Wavuvi.
Yani humo yani hao majirani, kuna wale ambao wana nguvu, vijana wenye nguvu wameshatuzidi umri, sisi ni watoto.
Wavuvi. Ah, sawa. Sawa.
Sasa wana nguvu wao. Kwa hiyo nyinyi hamwezi kutembea nao.
Ah, sawa.
Nyinyi mnabaki nyuma, wale wana mwendo mkali. Kwa hiyo walikuwa na wahi kule ziwani.
Sawa.
Hata usiku wakishapokea zile dagaa, wakabeba ile mizigo yao, wanatembea kwa spidi, wanatuacha.
Sawa.
Siku zote wanatuacha.
Mhm.
Sasa siku moja tukafika sehemu moja ya Itongo, tulikuwa tumefuata dagaa sehemu za Misikiro kule.
Sawa.
Acha. Ilikuwepo kipindi kile wizi hatari.
Wezi.
Tukafika karibu na ile senta, tukasikia risasi zinalipuka.
Mhm.
Pu pu pu. Sasa tukabidi tutulie pale.
Sawa.
Tulipotulia, kumbe hapa hapo kuna wezi